Amen. Unajua leo nataka niseme na mtu hapa ambaye anaipitia changamoto kubwa. Nataka niseme na mtu ambaye anaipitia vita kubwa hapa. Nina neno kwa ajili yako. Nataka Mungu akuvushe katika hayo mambo magumu unayopitia. Unajua kuna watu wanapitia mambo makubwa kulinganisha na umri wake au na uwezo wake. Yaani vitu ambavyo ni vizito sana. Lakini niko neno hapa la kukusaidia leo. Tumwangalie mtu anaitwa mfalme wa Shamu. Mfalme wa Shamu alikuwa anaitwa Ben-Hadad. Pia alikuwa anataka kupigana vita na mtu mmoja anaitwa Ahabu, mfalme wa Samaria. Lakini mfalme wa Shamu amejipanga kweli kweli. Wako 32 wanaenda kumpiga Ahabu, yuko peke yake. Unaona eh? Tutajifunza kwamba kumbe mtu anaweza kawa na vita kubwa. Kwa hiyo tunajifunza kisa hichi, tumwangalie mwenzetu alishindaje na sisi tuweze kushinda katika jina la Yesu. Basi ukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa kwanza. Basi Ben-Hadad mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote. Umeona? Kumbe mtu anapotaka kupiga vita anakusanya jeshi lake lote. Nao walikuwapo wafalme 32 pamoja naye, na farasi na magari, akakwea akausulu Samaria, akaupiga vita. Tunaona hapa jamaa akakusanya jeshi lake lote, kwamba mtu anapotaka kupiga vita huwa anajipanga kisawasawa, huwa anakusanya jeshi lake lote. Lakini haitoshi, akaamua kuwaita wafalme wenzake, ambao wafalme wenzake wana magari na farasi. Wafalme wenzake na wenyewe wakachukua farasi na magari, wakawa wamefika 32. Kwa hiyo wakaenda kuusulu, maana kuwataki, kuuvamia mji wa Samaria. Kumbuka Ahabu yuko peke yake, lakini wanaoenda kupigana nao au wale watu ambao wanawapiga vita wako 32. Ukijumlisha na Ahabu kwa wako 33. Yaani ukimchukua Ben-Hadad amewakusanya wenzake 32 na yeye mwenyewe wako 33. Wanaenda kupiga vita. Umeona? Ukisoma kwa chini yake utaweza kujua ni kwa sababu gani hiyo vita. Umeona? Kila vita ambayo unaipitia iko sababu. Kuna kitu ambacho shetani anakitafuta kutoka kwako. Shetani apige vita tu hivi hivi, lazima kwa kuna kitu ambacho amekibeba. Ndio maana ukisoma mstari wa pili akasema, akatuma kwake wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Ben-Hadad, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi, na wakezo na wanao walio wema ni wangu mimi. Umeona? Kumbe kujipanga kote kule, Ahabu kujipanga kote kule, kumbe anataka fedha yake, anataka dhahabu yake, anataka wana walio wema, anataka pia na wake. Pamoja yule mke Yezebeli, shetani naye anamtaka. Kumbe tunajifunza kwamba mtu anaweza akapitia changamoto kubwa, lakini vita yako inakuwa imelenga kitu. Inawezekana ipo fedha, inawezekana yupo mtoto mzuri au na watoto wazuri, inawezekana labda una mali. Hii ndio ikawa ndio chanzo cha tatizo lako. Kwa lazima ufahamu mambo hayo ili kusudi uweze kuomba vizuri kwamba vita yangu ni kwa sababu ya huyu mke niliye naye ni mzuri sana. Vita yangu ni kwa sababu kwa hizi fedha nilizo nazo. Vita yangu ni kwa sababu labda ya mali nilizo nazo. Kwa hiyo lazima uangalie hicho. Shetani ana sababu maalum, hapendi upate vitu vizuri. Akasema wana walio wema. Unaona, kumbe shetani hata wana walio wema, watoto wako wazuri, anawataka. Sasa ukifuatilia hichi kisa, Ahabu yeye alikuwa hana majeshi makubwa sana. Ukisoma mstari wa 27, tuangalie majeshi ya Ahabu. Ahabu ukisoma hapa 27 anasema wana wa Israeli nao wakahesabiwa, wakapewa vyakula, wakaenda kupigana nao, wakatua wana wa Israeli mbele yao kama vikundi viwili vya wanambuzi, bali Washami wakaijaza nchi. Unaona, yani Washami wamejaza nchi, lakini Waisraeli wametua kama vikundi vya wanambuzi wawili. Hapo wanaenda vitani. Nataka nikwambie, inawezekana vita yako ni kubwa kulinganisha na uwezo wako. Waisraeli ni kama vikundi vya wanambuzi wawili, lakini Washami wamejaza nchi, na vita yako imelenga mke wako anatakiwa, watoto wako, na fedha yako na wana walio wema. Nataka nikwambie leo hii Mungu wa mbinguni akulinde na mabaya yote katika jina la Yesu. Inawezekana Mungu amekubariki baraka zote, lakini shetani anavitaka. Leo ninamkemea yule alaye katika jina la Yesu. Natamka ulinzi kwenye maisha yako. Natamka neema ya kulindwa na Mungu katika jina la Yesu. Shetani asichukue chochote, asichukue mke, asichukue fedha, asichukue mali, asichukue vitu vyovyote imekutamkia hayo, asema Bwana wa majeshi. Sasa tunaona huyu hapa Ahabu alikuwa majeshi yake kama vikundi vya wanambuzi wawili. Umeona? Kikundi cha wanambuzi, kikundi cha wanambuzi. Lakini Washami wameijaza nchi. Na hiyo vita hata kama ni kubwa, Mungu atakushindia. Amen, barikiwe sana.